Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni KRG the Don, Redsan, Dufla Diligon na Uncle Jingjong. Kuna hii story sikuwa rada yake. KRG the Don aliwin award ya Dancehall Artist of the Year. Award yenyewe alipewa na Kenya C. Ya so vile KRG aliwin hiyo award, kama kawa the Dancehall Kingpin Redsan alicomment akasema that Bomboclat, what me miss. Of course tunajua Redsan ni way more talented than KRG, though mi si fan wa dancehall, but nasikizanga dancehall trap, kina Toxic, kina Metro Stana. Yeah, but anyway, KRG alireply Redsan akamshow that last I checked you are training so hard to be a bouncer. Haujapata kazi bado. I have a vacation for you my boy. KRG tulia manze, huwezi fikia hata live performance ya Redsan. Then sijui kama mnajua msanii anaitwa Kendi Kiremi. Kendi ni fiancé wa Timmy Tdat. Kendi pia alipeana opinion yake about hiyo issue, akasema that KRG hafai kuongea about dancehall Redsan akiwa area. Akasema that Redsan amekuwa kwa game for more than a decade, na pia unajua KRG na Redsan walifanyanga ngoma fulani inaitwa Get With It, na Kendi anasema that KRG aliandikiwa mistari. Yeah, but anyway, KRG alireply Kendi akamshow that advice pelekea boyfriend yako, that is Timmy Tdat. Yeah, akamshow pia amezeeka bila kujulikana na ati she knows nothing about dancehall. Pia mimi nashangaa mbona hiyo award ya dancehall ilipewa KRG. His biggest song hata ni collabo na ni gengeton yenye walifanyanga na Boondocks inaitwa Madhogodhanio. Ya hata nacheki Dufla aliuliza that huyu ni nani sasa, Bomboclat. Ya pia unakumbuka KRG na Dufla kuna time walikuwa wanapigania hiyo title ya nani ndio Dancehall King. Yeah, I think KRG alikuwa na compete peke yake cause there is no way hata anaweza beat Dufla Diligon, let alone hata Redsan. Na cheki pia Uncle Jingjong anajiita the Dancehall King. That is after Toxic Lyrikali alisema that yeye ndo adi teacher wa dancehall. But unajua Toxic anafanyanga dancehall trap. But ebu acha tucheki hii vida ya Uncle Jingjong. Hebu tucheki hii vida.
Siongelei pekee, naongelea kila mtu, naongelea kila mtu. Once again, once again, bado mi hakuna mtu nimediss, hakuna mtu ninaogopa. Kama nakudiss nitakutaja na jina. Hakuna mtu nimetaja na jina, nimejitaja, nimejiita Dancehall King.
Anyways, unatambua nani kwa dancehall na si KRG the Donkey? Yeah, na by that Redsan anawork na the new school artist na cheki yako na ngoma na Dyana Cods, Trio Mio. Na by that sijui kama mnajua that Redsan amewahi piga producer wake Kawo. Huyo producer anaitwa Sapi. Back in 2018, producer Sapi ni producer wa Tanzania, alifanyanga Bulanda. Redsan alikuwa amework on ile album yake inaitwa Baddest. So vile alikuwa ameendea masters, Sapi akasema that hajalipwa na ati pia akasema that hakupewa proper credit kwa album launch. Redsan akajam akamuingia mabare. Wase walikuwa around wanasema that walikuwa nasikia Sapi akisema ita masoja tunavamiwa. Si unajua ile Kiswahili ya watizedi. Ya na by that sijui kama ulinote vile beef ya Nyashinski na Cedo ilitokea. Nyashinski alidrop diss track inaitwa Silencer. Kwa hiyo diss track alikuwa anatishia Cedo that atamvaa kama Sapi venye alivaliwa na Redsan. Kuna hii line Shinski alisema that lines zinapiga unaona tu red, kalilia masoja unavamiwa. Unakumbuka Sapi ndo alisema iteni masoja tunavamiwa. Mbaya sana.
Anyway, huwezi compare Redsan na nani na KRG. A KRG manzee, hata ngoma zake solo tunajua ngapi, but Redsan ako na catalog. Redsan ni performer, yani Redsan ni package. Yeah, hata Dufla Diligon mwenyewe sidhani KRG anaweza fikia Dufla Diligon. Unajua Dufla hata ako na mahits. Kwanza after wa drop ile ngoma inaitwa Donjo Maber wakiwa na Iyanii, Dufla amerudi kwa scene vizuri sana. Nacheki ako na ngoma mpya inaitwa Penguin, ni noma sana. Na pia wali drop banger ingine hapo inaitwa Rumors wakiwa na Iyanii, ni mbaya sana manze. Ya Dufla ameingia kwa scene vifiti sana. Hata nacheki mangoma zake za kitambo kama ngoma fulani hapo inaitwa Tempo. Inafanyiwa madance challenge na huko Filipino. As in Dufla tu ni mnoma tu yani. Ya otherwise manze KRG tulia manze. Ya ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.